Njia ya tano au jambo la kuzingatia tunapoamiliana na wazazi wetu ni kwamba tuwahudumie wazazi wetu, tuwapatie muda na wakati, nguvu zetu tuzitumie katika kuwahudumia, mali yetu tuitumie katika kuwahudumia. Ni katika aibu waenda kumfanyia ziara mzazi wako, ana furaha kwamba umekuja na wewe wajishughulisha na simu. Weka simu kando, mpatie heshima mzazi, ni muda wake, kama ni nusu saa, robo saa. Kama simu ni muhimu, maliza na hiyo simu kabla hujaingia kwake. Ayuha almu'minun, katika mambo ambayo tutakana tuzingatie tunapoamiliana na wazazi wetu ni kwamba tusiwasahau wazazi wetu katika dua, sawaan wawe hai ama wawe wamekufa. Kuwaombea dua wazazi ni katika mambo ya msingi, na Allah subhanahu wa ta'ala tufundisha katika Qur'ani tuwakumbuke wazazi wetu katika dua, wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. E Mola, wahurumie wazazi wangu kama vile walivyonihurumia mimi nilivyokuwa mdogo. Na hai hali ya kuombea dua wazazi si ikiwa wakiwa wako hai peke yake, ikiwa wamekufa ndo wanakuhitaji zaidi. Njia ya saba, unapoamiliana na wazazi wako usione haya kwamba mzee fulani ndo babangu ama mama fulani ndo mamangu. Kuna watu huona aibu mpaka hawataki kujinasibisha kwa wazazi wako. Labda niwaeleze jambo, kuna mambo wanadamu wamepewa khiari katika hii dunia, lakini jambo moja Mwenyezi Mungu hajampa khiari mwanadamu yoyote. Hata mitume Mwenyezi Mungu hawakupewa khiari hii, nao ni kuchagua wazazi wako. Wazazi wako Allah amekuchagulia, na Mwenyezi Mungu amejalia kwamba hawa wazazi wako kuna hikma gani, sawaan wawe ni Waislamu wawe ni makafiri, sawaan wawe ni wema wawe ni waovu. Mwenyezi Mungu katika sifa zake ni Al-Hakim, mwingi wa hikma, hapangi mambo hivi hivi. Hasa katika makosa makubwa ni kwamba hata hutaki kujulikana kwamba mimi ni mtoto wa fulani, waona aibu. Bali inafika wakati hata wasema mimi ni mtoto wa mzee mwingine, waliyadhu billah. Njia ya nane katika kuamiliana na wazazi wako ni kuwaheshimu na kuwathamini watu wanaomzunguka. Kuna watu ambao wana umuhimu katika maisha ya wazazi wako. Aweza kuwa ni marafiki zake, aweza kuwa ni ndugu zake, wazazi wake, baba na mke mdogo utamheshimu hata kama mamako hampendi, ama wewe wasikia vibaya, huyu amechukua nafasi ya mamangu. Yote hayo huangalie. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomua Aisha, na Aisha ni binti mdogo, na Fatima binti wa Mtume sallallahu